Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, yaguse mara moja na kisha itatokea kengele, iguse mara moja nayo ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Timu ya Simba Sports Club imeweza kuwasili salama huko nchini Misri ambako inaenda kupambana na timu ya National Ahly ya huko nchini Misri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ikiwa ni mchezo wa kundi D. Ikumbukwe tu katika mchezo wa kwanza Simba iliweza kushinda magoli 3-0 dhidi ya JS Saoura katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na baadaye kwenda kule nchini Kongo ambako ilienda kupambana na timu hii ya AS Vita na kuweza kubugizwa mzigo wa magoli 5-0. Simba sasa inaenda huko nchini Misri ikiwa na lengo moja tu la kwenda kutafuta pointi moja ama pointi tatu, chochote kitakachowezekana ili kuweza kujiimarisha katika kundi hilo, kwani hadi sasa inashika nafasi ya tatu katika kundi hilo kuweza kutafuta nafasi ya kwenda katika hatua ya robo fainali. Simba baada ya kutua huko nchini Misri imeweza kupokelewa na balozi wa Tanzania ambaye aliweza kuwapa ushauri huu.
Nichukue nafasi hii niwakaribishe kwa mara ya pili. Sifahamu vyema Al Ahly, lakini sio timu mbaya eh? Kwa hivyo ni mategemeo yangu tutafanya vizuri na confidence juu yenu kubwa sana kwamba naamini kwamba tutatoka hapa na ushindi. Kwa hivyo niwaambie tu machache kwamba kwa sasa ni baridi, ni vyema mkajihifadhi. Kwa na tuombeane mazuri, tuombeane ushindi, kwa sababu mjue tu kwamba mnawakilisha Tanzania eh? Na tunajua kwamba Tanzania tunafanya vizuri. Nakumbuka siku hiyo niliwaombea sana dua Simba, nikasema mtaendelea kufanya vizuri, na mimi nikashukuru mmefika nyumbani mmefanya vizuri. Huwa nafuatilia kidogo kidogo. Kwa hivyo niwakaribishe sana. Mimi nitakuja kwenye mchezo siku ya Jumamosi.
Mbali na hilo, klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa na klabu ya Pharco ya huko nchini Misri kuhusu mchezaji Shiza Ramadhan Kichuya kwenda kujiunga na timu hiyo. Taarifa zaidi itatolewa baadaye baada ya taratibu zote kukamilika. Shiza Ramadhan Kichuya ameweza kucheza kwa mafanikio makubwa timu ya Simba Sports Club, ambapo ameweza kuizuru mara kadhaa timu ya Dar es Salaam Young Africans ambao ni wapinzani wa jadi wa Simba Sports Club. Lakini hata hivyo amefanikiwa kuipatia timu hiyo taji la Azam Sports Federation Cup, ambapo alifanikiwa kwenda kushiriki michuano ya shirikisho, ambapo hata hivyo hakuweza kufanikiwa kufanya vizuri zaidi. Na msimu huu wakiwa wanashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara 2017 2018. Shiza Ramadhan Kichuya sasa amepata shavu la kuelekea huko nchini Misri ambako mambo endapo atakaa vizuri basi ataweza kuchezea timu hiyo ya Pharco ya huko nchini Misri. Na mchezaji mwingine wa Tanzania, huyu si mwingine bali ni Eliud Ambokile, naye siku za karibuni alifanya majaribio katika timu ya El Gouna Sporting Club ya huko nchini Misri inayoshiriki ligi kuu ya nchini humo. Lakini baada ya majaribio hayo alirudi Tanzania na sasa ameweza kupata timu nyingine huko nchini Afrika Kusini. Na taarifa kutoka Mbeya City FC unasema nyota wa klabu hiyo ya Mbeya City Eliud Ambokile amejiunga rasmi na klabu ya Black Leopards FC ya nchini Afrika Kusini kwa mkopo wa miezi mitatu. Black Leopards FC ni klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Afrika Kusini na ilianzishwa mwaka 1983 katika mji wa Venda uliopo kaskazini mwa taifa hilo. Tunamtakia kila laheri Eliud Ambokile katika ligi kuu ya nchini Afrika Kusini. Wakati huo huo akiwa anajiunga na mchezaji mwingine wa Tanzania anayecheza soka la kulipwa huko nchini Afrika Kusini, huyu si mwingine bali Abdi Banda ambaye naye aliwahi kuchezea timu ya Simba Sports Club. Mbali na hiyo, Shiza Ramadhan Kichuya naye endapo atafanikiwa kwenda kucheza ligi kuu ya nchini Misri, basi atakuwa amejiunga na Himid Mao ambaye naye alikuwa akitokea katika timu ya Azam FC ya nchini Tanzania. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.